Simon Songe Lusengekile atafuatiwa na Mheshimiwa Grace Victor Tendega.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie Wizara ya Maji. Nikupongeze sana Mheshimiwa Aweso na timu yako kwa kazi kubwa mnazofanya. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Wabunge wenzangu wamekupongeza kwa usikivu wako na mimi nakupongeza sana. Nimpongeze pia naibu waziri pamoja na katibu mkuu Injinia Mwinjuma, kazi kubwa mnafanya. Kwa kweli tuna imani na timu yako Mheshimiwa Waziri. Lakini kipekee kwa sababu mimi nanufaika na miradi ya maji vijijini, nimpongeze sana mkurugenzi mkuu wa RUWASA kaka yangu Clement, anafanya kazi kubwa sana kule vijijini na kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Sasa nilikuwa nimetunza pongezi za rais, niliseme hapa sasa. Namshukuru sana, nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi wanamkoa wa Simiyu sasa hatuna deni naye. Mwaka jana nilichangia hapa kwa uchungu sana tarehe 10 mwezi wa 5, Aweso unakumbuka, mpaka nikataka kushika shilingi yako. Mama yangu Esther alichangia hapa, Mheshimiwa Mpina alichangia hapa juu ya mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria. Sasa nitamke rasmi kwamba ule mradi sasa umeanza na mwezi wa pili ulikuwa na 4%. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kusaini mkataba wa bilioni 444 kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria ambao unaenda kusovu matatizo yote ya mkoa wa Simiyu pale Busega, Itilima, Bariadi kwa Kakakundo, Maswa pamoja na Meatu. Kwa kweli peleka pongezi zetu kwa Mheshimiwa Rais, hatumdai kwenye mradi huu. Tunachokuomba Mheshimiwa Aweso, utakapokuwa unapeleka pongezi hizi na shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa umuombe aje azindue rasmi mradi wetu, apange aje tumpe maua yake, aje Busega kwa sababu ndo kuna chanzo. Najipendelea sana kwa sababu mimi ndo mchangiaji wa kwanza kwa mkoa, basi aje Busega tuzindue ule mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria ambao utakuwa unapeleka maji kwenye mkoa wetu wa Simiyu. Na sasa tayari clearance the site pale Lwango kujenga tenki kubwa la maji la ujazo wa lita milioni 5 umeshaanza, na mimi nimeshuhudia pale, nimeshaenda zaidi ya mara mbili, nimekutumia picha Mheshimiwa Aweso, umeona kazi inayofanyika pale. Ni dhahiri tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii. Lakini pia tuwashukuru nanyi. Lakini pia umesema hapa habari ya visima. Na sisi pale na meneja wangu wa RUWASA wa wilaya tuna database ya vijiji vyetu, tunavipa priority kulingana na matatizo yaliyopo. Sisi tulishamaliza, weka kwenye orodha, tunaanza na Malili, tunaenda Ngunga, tunaenda Mwamgoba, tunaenda Ngasamo, tunamalizia na Sanga. Sisi vijiji vyetu vitano ndio hivyo tumeshamaliza, kwa sababu tuna data ya vijiji vyote ambao bado vina changamoto ya maji. Nani huyu meneja wangu wa wilaya ni mzuri, ananisaidia vizuri sana, nimeshaleta taarifa zake kwako. Yeye ndiye anayejua, huwa unasema Mheshimiwa Aweso, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mhemo wa mgonjwa. Kwa mimi na meneja wangu wa RUWASA wa wilaya ndio tunajua mihemo ya wananchi wetu. Kwa hiyo tulizokuambia hii ndio mihemo ya wananchi wa Busega na ndo mahitaji ya kwao. Kazi moja tu ambayo nishakuomba, kijana wangu huyu Gagara, Daniel Gagara, meneja wetu wa wilaya, amekaimu zaidi ya miaka miwili, mdhibitishe. Mimi binafsi nishamfanyia vetting, anatosha. Mheshimiwa Waziri, jambo lingine ni malipo kwa kandarasi. Wabunge hapo wamejaribu, wameshachangia juu ya malipo kwa kandarasi. Kwa kweli kuna wakandarasi wanadai fedha nyingi, wengine wanadai miezi 7, wengine wanadai mwaka bado hawajalipwa. Tuombe sana sasa ukae na Wizara ya Fedha tuwalipe wakandarasi, hasa wakandarasi wazawa. Kwa kweli wanateseka na hawa ni wazalendo sana. Wakandarasi wazawa hawatozi riba kucheleweshwa malipo yao, wanakuwa wazalendo. Tunaomba sana Mheshimiwa Aweso mkae na waziri wa fedha tuweze kuwalipa wakandarasi hao wazawa ili waweze kufanya kazi wakijua kwamba wana fedha zao, kwa sababu wengine wana mikopo wanafilisiwa, lakini mkiwalipa basi watapeleka mikopo yao na kurejesha. Kule Usukumani tuna msemo mmoja unasema, ukiwa na wakulima wawili mazao yao yakaliwa, mmoja mkulima mazao yake yakaliwa na ng'ombe wa kwake na mkulima mwingine mazao yake yakaliwa na tembo. Mwenye hasara zaidi ni yule ambaye mazao yake yameliwa na tembo. Kwa nini? Kwa sababu yeye hatafaidika popote pale. Lakini huyu ambaye mazao yake yameliwa na ng'ombe, jioni anaweza kukamua maziwa akapata compensation ya maziwa kwenye.
mazao yake yaliyoliwa. Namaanisha nini? Wasukuma hapo wanamaanisha kwamba mkandarasi mzawa tukimlipa fedha yake itazunguka hapa hapa Tanzania. Ndio maana ya misemo ya Usukuma. Lakini pia pamoja na hiyo, Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukawalipa sasa hivi, lakini lazima tutafute chanzo cha kudumu kwa ajili ya kupata fedha. Wenzangu wameshasema hapa juu ya chanzo. Kwa hiyo Waziri wa Fedha mzungumze, atakapokuwa analeta bajeti yake hapa mwezi wa 6, basi aje na chanzo tutakachokiongeza fedha wizara yetu ya maji. Tuna mfuko wa maji. Huu mfuko wa maji unatakiwa uongezewe fedha ili kusudi ziende kwenye miradi yetu ya maji. Tunahitaji kuwa na maji, tunahitaji tupate maji kwenye vijiji vyetu, hasa kwenye vijiji ambavyo bado havijapata maji. Wewe mwenyewe kwa kauli yako unasema hamna mbadala wa maji, na mimi naungana na wewe, hakuna mbadala wa maji. Lazima leo tumalize tatizo la maji kwenye vijiji vyetu. Kwa hiyo tutafute vyanzo, tusiathiri wananchi. Tuna vyanzo vya sekta zingine, tunaweza kupunguza kidogo kidogo kwenye sekta zingine tukaleta kwenye chanzo cha mfuko wa maji ili tuweze kupata fedha nyingi tuwapelekee Watanzania wawe na maji kwa ajili ya matumizi yao. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Kipengele
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Grace Victor Tendekile.